Leo ni siku ya kimataifa ya kusherehekea wafanyakazi wanaojihusisha na biashara ya ngono au makahaba kote ulimwenguni. Hapa nchini Kenya, wanaofanya biashara hii walijumuika kwa pamoja na kufanya maandamano ya amani jijini Nairobi na hata Kisumu na kuitaka serikali ishughulikie matatizo yanayowakabili na kutaka kazi yao itambulike rasmi kama kazi nyenginezo za humu nchini.
Wafanyabiashara wa ngono au makahaba walijumuika katika uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi wakiwa na wito mmoja tu kwa serikali, biashara yao hii itambulike kama kazi nyinginezo.
Sex workers are unable to assemble, which denies them the freedom of association.
We pay taxes as Kenyans, and please, they should stop. They should stop. We need zero discrimination.
Baada ya hapo walifanya maandamano ya amani na kuelezea changamoto wanazopitia ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na hata kutiwa nguvuni na walinda usalama, miongoni mwa visa vingi zaidi vya kudhalilishwa.
Leo tulikuwa tunasema tumechoka kutoa hongo, tumechoka kushikwa bure, kwa sababu ukiangalia sheria ya Kenya haiko clear of ni nini ambayo inafanya sex work ikuwe ni hatia katika nchi yetu.
Maandamano sawia yalifanyika mjini Kisumu, kilio chao kikuu ikiwa ni kutengwa na jamii na hivi basi kuitaka jamii kuwakubali katika hali walio, pamoja na kuwapa fursa ya kueleza changamoto zinazowakabili.
Even sex work is work like any other work. Yeah. Yeah. We also pay our school fees. We also pay rents. We also doing other things. Yeah, buy bread and milk as any other Kenyan.
Leo ni siku ya kimataifa iliyotengwa kusherehekea wale wanaojihusisha na biashara ya ngono, na ni siku ambayo walio katika biashara hii huitumia kulilia haki zao wakitaka zidumishwe. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.